Hello, hello, popote ulipo. Karibu kwenye ZURIA JEKUNDU la VOA kwa stori moto moto za macelebrity, filamu, spoti, televisheni na fasheni kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Sijui kama wamfahamu. Ni mwanamuziki kutoka Nigeria, Tiwa Savage, ambaye ni Mwafrika wa kwanza kusaini mkataba na kampuni ya Universal Music Group. Tiwa au Tiwa Top alizaliwa Lagos, Nigeria. Utotoni mwake aliishi London. Anasema kuwa mwamko wake mpya unaoendelea kwenye muziki wa Kiafrika na kwamba anajivunia kuwa sehemu ya watu wanaoeneza hilo kwa mashabiki wa kimataifa. Wakati tamasha la Met Gala likiwa na kauli mbiu ya Camp Note on Fashion, walioalikwa walijitokeza wakiwa wamerembeka ajabu, ingawa hilo lilitarajiwa kutokana na kuwa ni siku ya fasheni. Cardi B hakuchelewa akiwa amevalia gauni refu lililorembeshwa kwa manyoya na ambalo linasemekana kuchukua zaidi ya saa 2000 kulitengeneza kulingana na jarida la Vogue na kutengenezwa na designer Thom Browne. Mabinti wa Jenner walivalia magauni wastani yaliyorembeshwa pia kwa manyoya na Versace, huku Kendall akivalia la rangi ya machungwa naye Kelly akijipigilia la papo. Katy Perry alivalia lenye virembesho vya mwanga, misumaa iliyokuwa iking'aa. Kwa couple za nguvu, Jennifer Lopez alijipigilia dresi yenye kumetameta iliyotengenezwa na Versace pamoja na kitambaa cha kichwa kinachofanana, huku Alex Rodriguez akijipigilia suti na bow tie. Gisele Bündchen aliwashangaza wengi pale alipotokea na nguo la kumetameta la pink, huku mume wake TOBREDY akiwa amevalia blazer ya velvet. Halima Aden ameweka historia kwenye jarida la Sports Illustrated kwa kuwa mwanamitindo wa kwanza wa Kiislamu kuonekana kwenye ukurasa maalum wa mavazi ya kuogelea akivalia hijab na burkini. Ili kupigwa picha hiyo, Aden ambaye ni Marekani mwenye asili ya Kisomali alisafiri hadi nchini Kenya na kupigwa picha na Yutsai kwenye ufukwe wa Watamu. "Siamini nimefika hapa," alisema, akiongeza kuwa mambo anayofanya hajawahi kamwe kuyafanya hapo awali. Jarida hili la Sports Illustrated liliingia mitaani hapa Marekani wiki hii. Hebu tuendelee kuangalia taarifa zinazoweka historia kwenye tasnia ya urembo. Kwa mara ya kwanza Miss USA, Miss America na Miss Teen USA wote ni wanawake weusi. Hilo limefanyika baada ya Miss North Carolina Chelsea Kryst kujinyakulia ushindi wa Miss USA wa mwaka wa 2019 wiki iliyopita, siku 4 tu baada ya Kaliegh Garris kushinda Miss Teen USA. Septemba mwaka uliopita, mwanadada kutoka New York Nia Amani Franklin alijinyakulia ushindi wa Miss America. Hongera kwa warembo wote hao kwa ushindi wao. Hongera kwa Prince Harry na Meghan Markle kwa kupata mwana wa kiume. Yeye sasa ni wa saba kwenye mstari wa urithi wa kifalme na wa kwanza kuzaliwa na wazazi wa asili tofauti katika historia. Duke wa Sussex amesema kuwa ni mara yake ya kwanza kuhudhuria zoezi la kujifungua mwana. Wawili hao walikuwa na furaha wakati wakionyesha ulimwengu mtoto wao mara ya kwanza kwenye ukumbi wa ZURIA JEKUNDU katika kasri ya Windsor. Nafahamu unafuatilia hali ya kisiasa inavyoendelea huko Sudan, ambapo waandamanaji na jeshi wanafanya kazi kufikia makubaliano ya kushirikiana madaraka kufuatia kuondolewa kwa kiongozi wa muda mrefu nchini humo Omar al Bashir. Nao wasanii nchini humo, baada ya kukombolewa kutoka kwenye minyororo ya ukandamizaji wa miaka mingi, sasa wanafanya kazi kuelezea mabadiliko ya historia ya nchi yao katika bango lenye urefu wa kilomita 3.
Msanii Mohamed Ashraf mwenye umri wa miaka 40 amekuwepo katikati ya Khartoum tangu mwezi Disemba akiwa pamoja na maelfu ya waandamanaji wa Sudan waliokuwa wakipinga uhaba wa mafuta na chakula na hali ya kisiasa nchini humo. Waandamanaji walisukuma jeshi kumwondoa madarakani Rais Omar al-Bashir baada ya kuhudumu kwa takriban miongo mitatu, na hivi sasa wanashinikiza kuwepo kwa utawala wa kiraia. Ashraf na wasanii wenzake wamechora bango lenye urefu wa kilomita 3 kwa kutumia kitambaa ili kuwasilisha ujumbe wao.
It's to give us the confidence that place is peaceful, like a soft talk about freedom.
Itatupa amani kwamba sehemu hiyo ni ya amani. Ni mazungumzo tu ya kawaida kuhusu uhuru. Ni sala kwetu sisi kuelezea mtazamo wetu na sababu zetu.
And, you know, it's
Maelfu ya wasanii wamelifanyia kazi bango hilo ambalo linaelezea habari ya mapinduzi ya sasa ya Sudan na ukandamizaji wa siku zilizopita. Wanapanga kumaliza kazi hiyo katika wiki chache zijazo. Kama hakuna utawala wa kiraia, watalipandisha bango hilo mbele ya makao makuu ya jeshi. Waandamanaji wamegoma kuondoka kwenye makao makuu hayo mpaka jeshi likabidhi utawala kwa serikali ya kiraia. Lakini maendeleo katika mashauriano yanawapa matumaini.
Kila kitu kinaonekana kwenda vizuri hivi sasa. Nina matumaini kuwa serikali mpya itaendelea kwa moyo huo huo. Mungu ni mkubwa.
Sudan imeshuhudia mapinduzi ya umma kwa ajili ya demokrasia katika siku zilizopita ambayo yalizimwa na jeshi. Ashraf hata hivyo anaamini kwamba wakati huu kutakuwa na mabadiliko.
After 30 years with one government, any change it's change.
Baada ya miaka 30, mabadiliko yoyote yale ni mabadiliko, lakini kipindi kilichopita kilikuwa kigumu sana kwetu sisi, na huu ni uhuru kidogo tulionao sasa, unatoa nafasi ya kuwa na nguvu ya kusonga mbele kwa ajili ya uhuru wa kweli, inshallah.
But it's hard since last period is very hard for us, and this little bit of freedom that what we have now, it gives us power to go through and forward.
Wakati maandamano yanaendelea hadi nyakati za usiku, waandamanaji wa Sudan wanainua mishumaa yao wakiwa na matumaini ya mwanzo mpya baada ya miongo mitatu ya giza. Khadija Riami, VOA, Washington.
Madonna ametambuliwa kwa kazi yake ya kuongeza ufahamu kuhusu ukimwi na haki za mashoga. Aliposhinda tuzo ya mwaka huu ya kutetea mabadiliko kutoka GLAAD, malkia huyu wa pop alizungumza jinsi ukimwi ulivyoua marafiki wake wengi katika jamii ya mashoga huko New York. Alivyohamasika kujenga hospitali ya watoto nchini Malawi baada ya kufahamu kuhusu athari za ukimwi nchini humo. Mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 60 sasa haonekani kupunguza kasi ya harakati zake. Anatarajia mwezi ujao kutoa albamu mpya ya Madam X ambayo inajumuisha nyimbo za Maluma, Swae Lee na Quavo. Tour ya albamu hiyo inafuatia kwenda New York, Chicago, Miami, Las Vegas, Lisbon, London na Paris. Movie ya horror ya hivi karibuni yake Jordan Peele ya Us inafuatia kwa karibu ile nyingine kwa jina Get Out. Wakosoaji pamoja na mashabiki wamemsifu mtengeneza filamu huyo Marekani mweusi kama mwanzilishi wa movie ya horror za watu weusi zinazoangazia ukosefu wa usawa wa kijamii na kiuchumi pamoja na ubaguzi. Penelope Lu wa VOA anatuarifu zaidi.
You know how sometimes things line up? Coincidences? Since we've been up here, they've been happening more and more. It's like there's this black cloud hanging over us.
Mtengeneza filamu Jordan Peele anaangazia suala la mtu wa ndani asiyeonekana, mtu aliye kama kivuli.
There's a family in our driveway.
What are you people?
It's us.
Which comes up in many cultures, many mythologies. And it tends to be.
Swala hili hutokea sana miongoni mwa watu tofauti, la mambo yasiyoeleweka na kuibua hisia kuwa kuna utu wenye giza tunaojaribu kuficha kwa kuwa tunaogopa kujua maana yake. Hisia hizo zinatushika mateka kwa njia fulani.
Peele anasema kuwa anatumia horror kuangazia suala la mahusiano ya watu wa rangi tofauti pamoja na mgawanyiko unaoendelea kuongezeka hapa Marekani. Movie yake ya awali ya Get Out ilihusu wazungu wakongwe matajiri waliokusudia kuongeza muda wao wa kuishi kwa kutoa akili zao na kuziweka kwenye miili michanga ya watu weusi. Movie yake ya sasa ya Us ni kuhusu majuto wanayopata Wamarekani wa ngazi ya juu kupitia mapungufu yao. Mshindi wa tuzo za Academy Lupita Nyong'o anacheza nafasi ya mke wa kiwango cha wastani kwa jina Adelaide Wilson, wakati akifuatwa na kivuli chake kilichopewa jina Red kinachomwandama na kumnyima raha.
So oftentimes we feel that the monster is from outside of ourselves.
Mara nyingi tunahisi kama kwamba jinamizi hilo halipo ndani yetu, ni kama vile lipo nje ya mipaka yetu. Kwenye hadithi ya movie hii, jinamizi liko ndani yetu na sasa lililoko ni kulikubali au angalau kulitambua.
Mtaalam wa movie za horror Andrew Scahill anasema kuwa Jordan Peele amefungua ukurasa mpya wa movie za horror zikichezwa na watu weusi.
I think minorities taking the reins of this genre, which to be
Nafikiri tuko kwenye kipindi muhimu sana kuhusiana na maswala ya horror. Walio wachache wanachukua udhibiti wa nafasi yao ambayo kusema ukweli hawakupata hapo awali.
Sasa anasema kuwa wanacheza kwenye nafasi kubwa na kamwe hawaondoki.
honest, doesn't plan on casting a white actor.
Jordan Peele hakusudii kuweka mcheza filamu mzungu kwenye nafasi muhimu kwa kuwa movie tayari imefanyika.
Scahill anasema suala la kuwa na jinamizi ndani ya mtu ni la siku nyingi kama vile Jekyll and Hyde au Frankenstein. Hilo linaendana na nafasi ya horror kwenye masuala miongoni mwa jamii.
And when I show Nosferatu, I show the image of that vampire against caricatures of
Wakati ninapoonyesha Nosferatu, naonyesha jinamizi linaloshambulia mifano ya Wayahudi kwenye kipindi hicho. King Kong ilitumika kama kiashiria cha utumwa.
slave trade.
Movie ya Invasion of the Body Snatchers, kulingana na unayezungumza naye, ilionyesha masuala ya ukomunisti pamoja na uuzaji wa bidhaa au yote mawili.
Invasion of the Body Snatchers, depending on who you talk to, is about communism or McCarthyism or consumerism or all of those things.
Huo ndio uzuri wa horror, kwa kuwa wanaocheza wanaweza kugeuza tabia zao kwa ghafla na kuonyesha wasiwasi kwa njia tofauti.
Movie za horror zake Jordan Peele zinaonyesha hisia sawa za wasiwasi kwa mtazamo wa Wamarekani weusi.
Sasa ukipata habari kuhusu baadhi ya movie. Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu Avengers Endgame iliyokuwa ni filamu ya kwanza kuvuka kiwango cha dola bilioni 1. Lakini sasa tunaweza kusema imeingia katika hatua nyingine kabisa na kujikusanyia dola bilioni 2 ikiwa katika wiki yake ya pili kwenye majumba ya sinema. Ikiwa ni movie ya pili ya juu kuweza kuingia dola bilioni 2 ulimwenguni, imeshinda Titanic katika muda wa siku 11. Avatar ambayo ilikuwa na rekodi ya filamu iliyoingia haraka haraka dola bilioni 2 ilichukua siku 47 kufikia kiwango hicho. Mambo hayo kwa movie mpya ya Marvel imeripotiwa kwamba huenda ikawa iko njiani kuingiza kiwango kikubwa cha pesa. Ilikuwa ni mwaka wa 2018 pale Black Panther nayo ilikuwa katika habari nzuri, movie ambayo iliongozwa na mtu mweusi mwaka wa 2019, Captain Marvel ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa mwanamke. Kwa hiyo huenda hili likatokea kwa mwigizaji wa LGBT ambaye mambo yake naye yanamnyokea. Tusubiri tuone. Superstar kutoka Brazil Anitta amezuru mji mkuu wa Angola wa Luanda wiki iliyopita wakati akiwatumbuiza maelfu ya mafans wake kwenye tamasha la Sounds of the Atlantic, akiangusha vibao vyake maarufu wakati akiwa kwenye stage na mwanamuziki maarufu sana wa Angola Preto Show. Anitta katika siku za karibuni amejipatia umaarufu mkubwa kwenye miondoko ya Latin American pop, akiimba kwa Kireno, Kizungu na Kispanish. Kwenye albamu yake mpya ameshirikiana na rapa Becky G, Prince Royce, Swae Lee na Snoop Dogg miongoni mwa wengine wengi. Asante sana kwa kutazama ZJ kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikikutakia wakati mwema popote ulipo. Kumbuka kuwa yote haya yanapatikana kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com, vile vile VOA Swahili kwenye Facebook, bila kusahau Twitter na Instagram. Kwa heri ya kuonana.
Yeah. Baby fresh on the beat and it's killing them all, of course. It's killing them all, of course. Make we scatter this place tonight. Dance and sweating like in a fight. We must settle this thing tonight. Yeah. Come, let us catch some feelings for night.